Ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye.
Tume ya Maendeleo Ushirika Tanzania TCDC kwa kushirikiana na mamlaka serikali mtandao iGA imeunda mfumo wa kidigitali wa usimamizi wa vyama vya ushirika kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikikabili sekta ya ushirika.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika imepewa jukumu la kusimamia vyama vya ushirika nchini kwa maana ya kwamba kuhakikisha maendeleo ya ushirika. Na kwa sasa tume imesajili vyama vya ushirika takriban 7,200 ambavyo vina wanachama zaidi ya milioni 8. Tunayo historia kubwa ya ushirika kuanzia miaka ya 1920 mpaka 60 tulikuwa na ushirika mzuri sana ambao ulikuwa ni wa mazao kwa kiasi kikubwa. Ulikuwa ni mshirika mzuri kwa sababu kwanza miaka ile tulikuwa watu wachache, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kujiongoza. Kwa hiyo chama cha ushirika kilikuwa kinaweza kuwa na watu 20, watu 30. Kwa hiyo kinakuwa imara kwa sababu watu wanafahamiana, wanakaa kijiji kimoja, kila mmoja na tabia yake anafahamiana. Lakini baadaye tulipata changamoto ambako sasa usimamizi wa vyama hivyo vya ushirika ulianza kuwa na changamoto, na kwa maana hiyo vyama vingi vya ushirika viliweza kupoteza mali zake. Utaratibu wa usimamizi haukuwa mzuri sana. Basi baada ya pale serikali iliona kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko makubwa kwenye ushirika, na haya mabadiliko yalianza mwaka 2000 na kamili mpaka 2005 wakati ilipoundwa timu maalum kwa ajili ya kutafuta namna gani ya kuweza kurudisha ushirika kwenye hadhi yake iliyokuwepo mwanzoni ya miaka ya 60, ambao mtaalamu mmoja aliyekuwa anaongoza hii ilikuwa ni Sir George Kahama. Ilikuwa ni kwamba kuna haja ya kuangalia namna bora ya kuimarisha usimamizi, lakini pia kuongeza uwazi kwenye vyama vya ushirika, kupata viongozi wenye uweledi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye hili imeonekana na serikali ikaona kwamba ni vyema sasa tukaanza kwenda kwenye mifumo ya kidijitali, ambayo hii mifumo kazi kubwa ambayo itafanya kwanza ni kuongeza uwazi. Kwa hiyo Tume ya Maendeleo ya Ushirika tulianza mchakato wa kuweza kutransform ushirika, kubadilisha ushirika kutumia mifumo ya kidijitali, na tunashukuru sana serikali kwamba tulipata fedha kuanzia mwaka 2021 22 za kutengeneza mfumo wetu ambao unaitwa mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, au kwa jina rahisi ambayo sasa hivi tunatumia unaitwa MUVU, MUVU. Mfumo huu unaruhusu vyama vyote vya ushirika kusajiliwa, unaruhusu wanachama wote wa vyama vya ushirika kusajiliwa kwenye huo mfumo, unaruhusu vyama vya ushirika kutoa taarifa zake kupitia kwenye mfumo, lakini pia zile huduma zake wanazotoa, kwa mfano kama wanatoa pembejeo, wanatoa mikopo, wanakopa, taarifa zote zile zinakuwa kwenye mfumo. Hii inatuongezea uwazi, na ikisha tuongezea uwazi inatusaidia sasa kama serikali kusimamia vyama hivi viweze kufanya vizuri.
Mfumo huu una maeneo makuu, yaani moduli 11 ambazo ni uhamasishaji, usajili, usimamizi na ukaguzi, masoko na uwekezaji, masuala ya kisheria, utafiti na mafunzo, hati za madai, ripoti, historia na utumaji wa jumbe mbalimbali, kiashiria cha utendaji wa vyama na usimamizi wa mfumo. Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2024, jumla ya vyama vya ushirika 6553 vimesajiliwa, ambapo vyama vya kifedha ni 1349, vyama vya ushirika wa mazao ni 4123, vyama vya ushirika wa awali na vyama vingine ni 1006, vyama vya upili ni 47, miradi ya pamoja ni 28 na shirikisho la vyama vya ushirika. Vilevile mfumo umesajili wanachama na wakulima zaidi ya milioni 2 wanaopata huduma kupitia vyama vya ushirika. Vilevile mfumo umerahisisha uombaji na utoaji wa vyeti vya usajili na leseni kwa vyama vya kifedha. Tume imeimarisha ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika kupitia mfumo wa MUVU kwa kupata taarifa za vyama vya ushirika mbalimbali ambazo ni mabadiliko ya mtaji wa vyama vya ushirika vya kifedha kama vile idadi ya SACCOS, yani overall financial cooperative, idadi ya wanachama, yani overall total members, akiba na amana, yani savings and deposit, mikopo iliyotolewa kwa wanachama, yani total loan to members, jumla ya mali, yani total asset, mtaji tete, yani core capital, na mtaji taasisi, yani institutional capital. Uwepo wa viashiria vya utendaji wa vyama vya ushirika kwa vyama vya kifedha, yani prudential report.
Baada sasa ya kuwa tumetengeneza hizi taarifa za miezi mitatu au robo muhula, kwa maana ya kufahamu akiba, amana za wanachama, mikopo iliyotolewa, taarifa ya mapato na matumizi ya chama kwa robo muhula, tunaweza kutuma hizo taarifa sasa kwa wepesi kupitia mfumo wetu wa MUVU kwa afisa ushirika, kwa mrajisi msaidizi wa mkoa pamoja na Tume ya Vyama vya Ushirika Tanzania. Lakini pale pale pia tuna hii habari ya makisio au taarifa ya makisio. Tunapokuwa tumemaliza mikutano mikuu ya mwaka tukatengeneza makisio ya mwaka mwingine, basi na yenyewe imekuwa ni nyepesi kutuma hii taarifa kwa viongozi wetu wa vyama vya ushirika kwa maana ya wilayani pamoja na mkoani na kule Dodoma taifani kwenye Tume ya Vyama vya Ushirika.
Ukusanyaji na utambuzi wa taarifa za mali za kudumu kwenye vyama vya ushirika, uwasilishaji na taarifa za makadirio ya mapato na matumizi ya vyama, uidhinishwaji wa taarifa za makadirio ya mapato na matumizi ya vyama. Mfumo wa MUVU umesaidia katika kupanga na kutoa madaraja ya vyama vya ushirika visivyo vya kifedha kupitia upimaji na utendaji kazi wa vyama, ambapo taarifa hizo zinajazwa moja kwa moja na watendaji wa vyama. Mfumo wa MUVU umeunganishwa moja kwa moja na mizani ya kidigitali ili kuweka uwazi na uwajibikaji, ambapo mkulima anapofikisha mazao yake katika chama cha ushirika, mazao hupimwa katika mizani ya kidigitali na kutunza taarifa kwenye mfumo, sambamba na kutoa risiti na ujumbe mfupi wa maandishi, yani SMS, kupitia simu ya mkononi ya mkulima. Hali hii imesaidia kuondoa changamoto ya taarifa zisizo sahihi, kuziba mianya ya ubadhilifu na kuweka uwazi wa taarifa za mkulima.
Mfumo huu au mifumo hii ya teknolojia ambayo sasa tunaitumia kama Tume ya Ushirika imetuongezea ufanisi mkubwa sana. Tunahudumia wanachama wengi kwa wakati, kwa urahisi, lakini pia imepunguza changamoto ya ubadhilifu na wizi kwenye vyama vya ushirika. Tunao mfumo wa MUVU, lakini pia hii mfumo wa MUVU umeunganishwa kwa mfano kwenye mazao na mfumo wa kidijitali wa kupima mazao. Kwa hiyo mkulima akipima mazao yake, mimi nikiwa ofisini naweza nikaona kwamba huyu anaitwa John amepima mzigo wake kutoka Tandahimba na sasa amepima kilo ngapi. Akiuza pia ninaweza nikaona kwamba ameuza kiasi gani.
Mfumo wa MUVU unasaidia kupata takwimu za makusanyo ya mazao kwa mkulima moja moja yaliyopimwa kwenye mizani ya kidigitali na takwimu za makusanyo kwa chama cha ushirika kimoja kimoja ili kuweka uwazi na uwajibikaji sambamba na utunzaji wa takwimu za makusanyo ya mazao. Vile vile mfumo wa MUVU unasaidia kupata takwimu za mauzo ya mazao kwa mkulima mmoja mmoja na takwimu za mauzo ya mazao kwa chama cha ushirika kimoja kimoja ili kuweka uwazi na uwajibikaji sambamba na utunzaji wa takwimu za mauzo ya mazao. Pia mfumo wa MUVU unasaidia kupata muhtasari wa takwimu za makusanyo na mauzo ya mazao kuanzia ngazi ya mkoa hadi kitaifa na utunzaji bora wa takwimu na kwa wakati, jambo ambalo limesaidia kupunguza mianya ya ubadhilifu na kuongeza utendaji wenye uadilifu.
Upimaji uko vizuri kwa sababu kipindi kile watu wengi huwa hatujui kusoma mzani wa mawe uliokuwepo, na maana tulikuwa hatuna elimu nao, unasubiri kuambiwa, lakini sasa hivi unaona kwa macho yako kwamba nimepima kilogramu kadhaa na pointi kadhaa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa hilo kwamba yamefanyika maboresho.
Tena nashukuru sana kwa mizani ambayo tulioletewa hapa. Kama mimi nisosoma au wenzangu, tunajua hapa kama tunaibiwa au tuibiwi, lakini kwa mimi ninavyoona mizani hatuibiwi, tunapata inavyotakiwa. Maana pale ukiangalia una kilo 100.2 mwenyewe unaona na unajua, tofauti na mizani ya mara ya kwanza. Nasema hivi, nashukuru mizani zetu zikija kuendelea tena ziletwe, kama kuna wengine hawajapata endelee kwenda kupata.
Kuhusu mzani, limetusaidia huu mzani wa kidijitali kwa sababu watu walikuwa na mashaka sana na mzani wa rula.
Walikuwa wanatusumbua sana, mnatuibia, mnatuibia, lakini kwa sasa tuko vizuri sana nao. Anayeleta kahawa zake anashuhudia zake, yani tuko safi. Kwa hilo nashukuru serikali kwa kulitekeleza hilo.
Tukishapima tunapokea risiti, tunapokea hata message kwenye simu. Tukimaliza kahawa zetu wanazitunza, hazichukui muda, wanatupa hela. Kwa hiyo tunanufaika sana na huu mzani waliotuletea, sio kama ule wa zamani. Kwa mzani huu tunapima hata kilo zetu tunaziangalia zinavyotoka. Kwa kweli wakulima wamefurahia huu mzani, maana awali tulikuwa tufahamu ni kilo ngapi ambazo wametupimia hapa, hatujui ni kilo ngapi, lakini huu mzani tunajua kilo ambazo zimepimwa na kupata taarifa kwa wakati.
Taarifa za mali za vyama hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2023. Mfumo wa MUVU umewezesha usajili wa watoa huduma na wadau wa ushirika, usajili wa wadau pamoja na kutoa taarifa ya ujumla wa wadau na watoa huduma waliosajiliwa kwenye mfumo. Mfumo wa MUVU umeunganishwa na mifumo mingine ambayo ni mfumo wa malipo serikalini GEPG, mfumo wa upimaji mazao kidigitali Mkulima Hub, mfumo wa huduma za tehama serikalini yani Government ST Service Portal GISP, mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini yani Government Enterprise Service Bus GovESB, mfumo shirikishi wa kusimamia utendaji kazi na rasilimali za taasisi yani Enterprise Resource Management Suite ERMS, mfumo wa barua pepe za serikali Government Mailing System GMS, mfumo wa usajili wa wanaoshirika kwa njia ya simu ya mkononi yani CS MIS Mobile App na mfumo wa e-kilimo. Mfumo umewezesha uwasilishaji na upekuzi wa taarifa za mikataba na randama za makubaliano kwa vyama vya ushirika na wadau, hivyo kupunguza migogoro ya kimikataba. Mfumo umewezesha uwasilishaji wa taarifa za utatuzi wa migogoro na malalamiko kwa vyama vya ushirika. Mfumo wa MUVU umeunganishwa na poto ya takwimu kwa ajili ya kuwezesha viongozi kuona takwimu mbalimbali kwa urahisi.
Vyama vyetu vya akiba na mikopo SACCOS sasa hivi ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo ya fedha wanatakiwa kuchukua leseni kwa ajili ya kufanya kazi zao. Kwa hiyo zile leseni zote zinatoka kwa mfumo huu wa kidijitali. Kwa mfano sasa hivi mwananchi au Mtanzania au Watanzania ambao wanataka kuanzisha chama cha ushirika popote pale walipo, wanaweza wakafanya hivyo ndani ya muda mfupi zaidi, kwa sababu anaanzisha mchakato wa kuomba chama cha ushirika kwenye kompyuta yake pale alipo. Na sisi kwa maana kwamba unavyojua kwa mifumo, ukianzisha tule mchakato unaona ile taarifa inakwenda kwa afisa ushirika, afisa ushirika anafanyia kazi, inaenda kwa mrajisi wa mkoa anafanyia kazi, kama inaishia pale au kama ni kitu ambacho kinahitaji kufika kwa mrajisi makao makuu, basi ndani ya sekunde chache zile taarifa zinakuwa zinafika, na kwa maana hiyo huduma ile inatolewa kwa wakati tena kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwanachama wa chama cha ushirika kuhakikisha kwamba kwanza amejiandikisha, amekuwa mwanachama. Lakini pia ni jukumu la kila chama cha ushirika kuhakikisha kwamba wamejiandikisha, kwa maana kwamba kutambuliwa kama chama cha ushirika, lakini wakati huo huo kutumia ile mifumo. Sasa sisi tumetoa miongozo mbalimbali, mojawapo ni namna gani ambavyo kama unataka kuboresha mfumo na kuwa mfumo kutengeneza mfumo katika level ya chama chako, basi unaweza ukatengeneza kwa mfumo, kwa namna ambayo itasomana na mfumo wa MUVU, na kwa maana hiyo inakuwa ni rahisi kwa ajili ya kusimamia. Kwa hiyo nichukue tu nafasi kuwasisitiza wanaushirika kuhakikisha kwamba wote tunaama na tunakuwa kidijitali.
Aidha, hatua inayoendelea katika kuendeleza na kuimarisha matumizi ya mifumo ya kidijitali ni kuendelea kuunganisha mfumo wa MUVU na mifumo ya wadau mbalimbali ikiwemo mifumo ya vyama vya ushirika TFRA, BOT, Bodi ya Sukari yani SBT, NHIF, TMX, WRRB, Benki ya Ushirika na mifumo ya wadau wengine. Ushirika, pamoja tujenge uchumi.